Kuna watu wengine hii duniani hata uwahubirie vipi hawezi kuiona mbingu. Kuna kuitwa tangu nini? Asili. Hili ni neno gumu sana kwa watu wengi sana. Remember one thing. Mungu ameumba kila alichokiumba, amekiumba kwa kusudi lake. Amekiumba kwa kazi yake maalum. Hata wanadamu aliowaumba, amewaumba kwa kazi yake maalum. Wengine wameumbwa lakini destiny yao haiwi mbinguni. Na hili ni neno gumu sana kwa watu wengi. Haiwi mbinguni. Na uharibifu mkubwa zaidi ukatokea baada ya anguko. Sababu kabla ya anguko mpango wa Mungu ulikuwa ni tofauti kabisa. Lakini baada ya anguko, sio tena anguko la nane. Sio anguko la nane. Eh? Hivi nyinyi mnafikiri anguko lilianza na Adam? Eh? Anguko lilianza na nani? Malaika, shetani, Ibilisi. Malaika, shetani nani? Malaika mkuu, shetani nani? Ndio alianza kufanyaje? Ukwanza wewe. Kwa alipoanguka yule tu mission, kila kitu, ratiba za Mungu zote zikabadilika. Naye akaja akatafuta kufanyaje? Na ndio maana ni tabia ya watu walioanguka kutaka kuangusha wengine. Ni tabia. Yaani wewe una tabia fulani, alafu unamwambia na mwenzio kwa nini na wewe usiwe hivi? Ile roho inayokufanya wewe umwambie kwa nini na wewe usiwe hivi ni roho ya Ibilisi. Sio kama umeelewa? Na ndio maana Ibilisi kuna muda akitaka kukupiga lazima akushawishi. Lazima afanyeje? Akushawishi. Akuletee mtu, akufanyeje? Akushawishi, kwa sababu ni tabia yake, kwa sababu yeye alianguka, ni tabia yake kuangusha wengine. Sasa usiwe sehemu ya kuangusha wengine. Haleluya. Na ndio maana hata katika huduma humu unakuta kuna msichana mmoja analala na wanaume watatu, wanne, watano kwenye same kundi. Kuna kijana mmoja analala na wanaume wawili, wanawake wawili, watatu, wanne, watano katika same kanisa. Yule anachofanya ni kazi ya nani? Ni kazi ya Ibilisi. Kwa hiyo ni mtendakazi wa nani? Ni mtendakazi wa nani? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya anguko, haikuanza na Adam, lilianza na nani? Na shetani. Na shetani naye akamwangusha nani? Mwanadamu. Are we together? Are we together? Are we together? Tuko pamoja?